Ehe. Ukoaje man?
Sasa nasikia niko poa.
Mhm.
Eh,
Sasa umepona wewe?
eh, nimepona.
Umejuaje?
Asi nimepona.
Si mimi ndio daktari?
Eh, eh.
Hmm? Sasa mbona wewe umejua umepona?
Kwani hutaki nipone?
Mimi ndio daktari, lazima nikudischarge. Sawa?
Sasa sijapona.
Lazima ulale hapa karibu mwezi moja. Sawa?
Na hiyo hiyo pesa kwanza hiyo.
Bado. Pesa imefanya nini?
Wewe ndio utalipa.
Pesa na maisha unataka gani?
Si mimi nimepona.
Ehe. Wewe. Wewe si mimi ndio daktari?
Eh.
Mimi ndio nakuelezea. Hapo lazima ulale mwezi moja. Mhm. We unaenda wapi?
Mimi naenda. Na, nishavaa nimeamka mi natoka.
Unatoka unaenda wapi?
Amleti dawa, mnaniletea nini? Chakula mnakaa 20 minutes ndio mlete chakula.
Na nikuulize nani ametoa hii?
Mi ndio nimetoa hivi vitu nataka nitoke.
Nikuulize man. Wewe ni daktari?
Mi si daktari.
Hmm? Unajua Wakenya mnafanya wajanja, eh? Mnafanya wajanja sana. Si ulikuja hapo mgonjwa?
Nilikuwa mgonjwa sijakataa, lakini nyinyi ndio wajanja.
Alafu ndani ya mimi ndio nili kuadmit hapa. Lazima mimi ndio nikutolee hapa. Wewe ulale hapa mwezi mmoja.
Ngoja, mimi nimepona, mtaki nitoke.
Umejua aje umepona? Wewe lala hapa, eh? Bajeti yangu inasema pesa mingi sana wewe, eh? Nyumba nalipa 100,000. Familia inataka na wewe unataka kutoka hapa mpaka ukavaa kiatu.
Mimi natoka, nishavaa natoka.
We, nitakudunga mpaka uzime kama umetaka hata kulala hapa.
Ngoja, ngoja. Enda ulete kwanza chakula hapa. Jana nililala njaa hapa.
Bado huna appetite wewe. Lala. Bado huna appetite. Bajeti yangu unajua unasema pesa ngapi? Ndio nataka kulala hapa for one month.
One month.
Na nitakuletea simu upigie watu wako walete. Kuna pesa inatakikana ya kununua dawa. Na sijui mbona umetoa hii.
Sikai hapa mimi.
Kaa ulijua wewe ni daktari, mbona hukujitibu? Tafadhali, respect my duty, okay?
Acha nipige simu. Acha nipige simu.
Respect my duty, I'm coming back. Now.
Na ukuje na hiyo,
Na ulale hapa tafadhali, usiamuke.
kuja na receipt juu mimi natoka.
Ukiamuka nitakufanya ulale milele.
Mimi nishavaa. Nikuje na hizo receipt kwanza. Nyinyi mko na ujinga hapa. Chakula mleti, mnaletea chai mmemwaga maji na rangi juu yake. Ati hapana stoki.
Ah, Panta.
Eh.
Bado daktari hajakwambia tunaenda leo ama?
Hawa madaktari mi nimekataa, mi mwenyewe natoka.
Wamesema nini?
Jana nalala njaa ni kama wanataka kuhudumia watu.
Na kwa nini imeisha ama?
Mi ndio nimezitoanisha hata sijui zimeisha ama. Juu mi nimekataa, mi naenda nyumbani juu mi nishapona.
Unaenda nyumbani vipi wewe? Wewe uwe careful sana, hawa wanataka pesa.
Eh.
Unasikia? Wanataka pesa.
Ni pesa tu wanataka juu nimekuwa namwambia nimepona, ananiambia ati wewe bado kaa hapa.
Aha, aha.
Mimi sina pesa yako. Na sasa daktari huyu si amepona?
Bado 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 bado.
Hapana.
Angalia kuja.
Bado kwa nini? Ah, wacha nikwambie hivi, mimi sina hata shilingi.
Angalia macho.
Unaona?
Mhm.
Sasa the more unamweka hapa, bili inaongeza. Mimi nitalipa na nini?
Si mnataka apone?
Yes, nataka apone, lakini daktari, no, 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 no.
Okay. We man, nilikwambia
Wachana naye. Wacha niwaambie, nilisikia na sahii nimethibitisha huyu mtu hata hakuwa mgonjwa.
alikuwa ni
Tulikuwa anatafutwa na polisi, ndo nikaona afadhali aje hapa. Wewe unamwadmit ya nini?
Wanaweka ugonjwa hakuna ati wewe
Eh, ugonjwa
si nilipima akapatikana.
sijui maji.
hakuna. Mimi huyu nilikuwa namficha, alikuwa amefanya scandal kule.
Wewe ulimuuliza nini kisonono alipata wapi?
Hapa hakuna cha kisonono. Mimi ndo nakwambia, nilikuwa nimeongea na daktari mkubwa, nimwambie kuna kijana wangu anatafutwa na polisi, kwa hivyo utamadmit.
Mama, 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 utanifundisha kazi yangu ama?
Ndio nakwambia umefanya makosa. Kama unataka kazi yako iwe nzuri, tu discharge tuende. Failure to that, hii ni police case tena.
Hawa watu ni wajanja,
We,
Yes.
hawa watu ni wajanja.
you are my target, we lala, nikumalizie.
Daktari, una nini wewe? Unataka nipige simu sahi? Na unajua akishikwa wewe pia uko ndani, huna kazi.
2 days later.
Panda, bado uko hapa?
Si ndio mi lakini nataka kutoka tu saa hii.
Si uliniambia jana daktari atakudischarge? Ni nini kimeendelea?
Mi nawaambia wananipeleka tu hivi ati sijui.
Mimi sina pesa wewe, sina pesa Panta. Unajua hizo hali kule nyumbani ziko.
Lakini wenyewe ndio wananizungusha.
Ni daktari yupi mwanzo?
Nawaambia wananiambia sijui saa 8, sijui saa 10 nashindwa.
Oh mama.
Kwanza ongea na huyu.
We man, nilikwambia ulale. Shida yako ni nani?
Alale kitu gani wewe?
Huu bado ako mgonjwa, haona maji, maji, maji hakuna, maji hakuna.
Eti maji?
Si ndio? We hautanifundisha kazi yangu alafu Nataka 50,000 ninunue nayo dawa.
Ah, ah.
Ati 50,000.
Baada kuna nini? 30 Sawa.
Ngoja. Hospitali ninalipa. Kisha 50,000 nina.
Mama, hautanifundisha kazi yangu. Tafadhali fuata maagizo tafadhali. Sawa?
Sasa daktari.
Nataka 50,000. Ikifika saa 8 ndio huyo apone vizuri. Si unataka kazi yako nini?
Hivi.
Sasa mbona unatukoroga akili wewe?
Please 50.
Daktari, hebu ngoja, hatuna pesa.
Si kazi yangu. Kazi yangu ni kutibu huyu. Alafu that is the order.
Sasa wewe ningekwambia twende hospitali nyingine.
Sawa. Narudi tu saa hii kuchukua hiyo.
Angalia sasa.
Lakini huyu daktari mimi namuona sana. Hii 50,000 yote ya nini?
Lakini sasa amekutibu, lazima 50,000. Mimi nitatoa wapi 50,000?
Ah, hiyo pesa ni mingi hapana.
Sasa ni mingi, ni sawa, lakini hapa the more you stay here the more you pay nani? Pesa nyingi.
But wenyewe ndio wananizungusha. Mimi nimevaa hadi nataka kutoka.
Mi wacha nione kama nitaenda kuongea naye, wacha niende kwa ofisi nione daktari mkubwa, maana hawa wanaweza kuwa wanatutapeli. Ni sawa?
Eh, hawa ni kama ni wajanja.
Wacha niende. Ni sawa? Sasa we usitoe nguo, akija katalia kabisa.
Eh, sawa. Ah, hizi sitoi, mimi natoka.
Yes.